Ola, kuishi katika moyo. That is the best life you can ever live. Ndiyo target yangu, kuishi katika moyo. Manake ni mtu mnyenyekevu kweli kweli, unaanzia moyoni, unazungumza moyo kwa moyo. Nilikuwa nasema watu wengi ambao sasa wana maarifa hapa kichwani hawawezi kuishi katika moyo. Katika moyo hakuna okay, ninauongelea moyo uliopona sasa, moyo wa Bwana Yesu. Katika huo moyo hakuna majivuno, hakuna kiburi. Moyo usiopona ndio ule umesema katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kufisha. Huo ni moyo ambao haujapona. Mimi nauongelea moyo ambao umejawa na Mungu, umefunuliwa Mungu. Mungu atakufunulia na mambo mengine ya muhimu kwako, hatakuchosha na mambo ya watu, sijui wana waovu, sijui akuchoshe na waovu wa kazi gani? Ili iweje? Ili nini? Ili ufanye nini kama huwezi kufanya chochote? Si bora ukawa umetulia tu. Kwa hiyo ni hivi, the best au the highest level ya kuishi hapa duniani ni kuishi katika moyo. I mean that by saying that, I mean that neno la Mungu limeandikwa kwa ajili ya moyo. Ukisoma katika Waebrania sura ya 4, ni Waebrania 4:12, anasema neno la Mungu li hai tena li jepesi tena lina makali kupita upanga uwao wote ukatao kuwili, tena laweza kuyatenganisha mafuta na mifupa. Lile neno lile la Mungu, lile neno la Mungu, hakuna chochote ambacho kinaweza kujificha kwalo, bali kwa wote ni utupu. Sasa neno utupu ni kama uchi. Lile neno linakuwezesha kuona kwa moyo, unaona kabisa moyo wa mtu. Mimi hainisumbui kweli, yani naijua mioyo ya watu. Wakati mwingine tu nakuwa labda niko nimezubaa, yani si discern, yani inanipa discernment, inanipa discernment. Lakini wakati mwingine nazubaa, yani nakuwa overcome na hizo situation za kimwili, na naweza nikasikia vibaya, nikajisikia unyonge kwa sababu ya mtu mwingine ambaye moyo wake ni mkasi, yani ni moyo umejawa na mambo ambayo sio ya Mungu. Lakini kuna faida ya kwamba yani wewe hutakiwi hivi kuwa hivi, hutakiwi kurespond kwenye uovu. Mtu ana moyo wake muovu na wewe ukarespond ukasema nitamshughulikia. Usipoteze energy yako kwenye moyo wako, weka, hakikisha kuna neno, lile neno linaweza kukupatia discernment. Ngoja nikusomee huo mstari, maana naona okay. Kabla hivi nilikuwa hapa huwezi kuyafahamu mambo ya roho ni mtu wa jinsi ya mwili, kwa sababu yanatambulikana kwa roho, yanatambulikana kwa jinsi ya roho, ambayo ni nini? Ni neno la Mungu, lakini pia ni Roho wa Mungu anakufundisha sasa yale mambo ya rohoni. Anasema, ukiendelea kusoma hapa, anasema ambayo tunafundishwa, hatufundishwi kwa lugha au kwa hekima ya wanadamu, sio kwa PhD. Najua hii inakuuma sana kama wewe una PhD, lakini sikuume, nikusaidie kwamba ndio na PhD. Mtume Paulo labda alikuwa na PhD. Mungu wangu, nitafika kweli kusoma huko? Mtume Paulo nitafika. Nimekatizwa. Ngoja kwanza niende kwenye lile Waibrania, alafu nitarudi kwa Mtume Paulo. Nataka nikuonyeshe kabisa huyu Mtume Paulo alivyokuwa msomi, lakini alisemaje kwa habari ya PhD yake. Tuashumu Mtume Paulo alikuwa na PhD kama 7 hivi, tunaweka tu hiyo assumption, na amesema I'm not saying that alikuwa na PhD 7, lakini tunaweka assumption. Nani mwingine, nani ana PhD 7 au tuseme PhD 10 au 20? Nataka tuufike kilele kabisa cha msomi, alafu tumwangalie kwenye Biblia huyo msomi Mtume Paulo anamtaja vipi? And by no means na discredit wasomi, hapana. I'm just revealing the truth about wasomi. Sasa tuende kwanza kwenye Waebrania. Waebrania kwanza, tusiende kwenye, nafikiri ni tutaiona baadaye. Waebrania sura ya 4 mstari wa 10, kama sio wa 13 sasa itakuwa wa 12, eh? Nianze wa 12. Ni wa 13 anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Nani? Neno la Mungu. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo mambo yote hata yaliyojificha sana ya siri kweli kweli utafunuliwa kwa kufikia level, utafunuliwa, si ndio tunachokiongelea ufunuo. Lile neno litakufunulia, utaona ukihitaji, yani kama ni muhimu kuyaona utaona. Kuna watu watakuja tu watakuambia mambo yao, utapata shida, sio kutaka fetch kutoka huko. Watakuja tu watakuambia, bwana, mimi nina matatizo haya na haya, watakuambia tu, hawatakutwisha mzigo, watakuambia ili wasaidie, kwa sababu umepewa hicho kibali wewe, kwamba kwako wewe hakuna kufichwa wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa. Ule utupu maana yake vi uchi na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ukiwa na Mungu wakati wote, manake ni mambo yote yako open tu. Wewe ni you just need to pay attention. Usiharakishe. Ukikutana na mtu tulia tu, msikilize wewe. Then the word from your heart will give you, yani litakwambia tu kwamba no, that you shouldn't go that direction with that person. Just stop right there. Ishia hapo na yeye, usifanye biashara ya hasara. Kuonyesha habari za Mtume Paulo, msomi Mtume Paulo alivyokuwa anaongea. Hebu nikumbushe ni wapi, maana nisije nimesahau. Nafikiri ni Wakolosai. Twende sura ya 3 ya Wakolosai. Anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hapana, sio hii, sio Wakolosai, sio Wakolosai, ni Wafilipi sura ya 3 mstari wa 4. Anasema, lakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yoyote ajitoa akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi. Mstari uliotangulia kidogo anasema, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Mstari wa 5 anasema, anaeleza sasa qualifications zake za mwili. Anazisema hizo, utasoma mwenyewe mpaka mstari wa 7. Anasema, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu na aliyehesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, kumjua, kuconnect naye Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu yale mambo yote kama nini? Kama mavi, ili nipate Kristo, ili nimpate Kristo. Mambo yepi ameyataja pale juu, ikiwa ni pamoja na elimu yake. Ngoja nikuonyeshe elimu yake. Anasema kwa habari ya juhudi. Ngoja tuanze mstari wa 5. Anasema, nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Mimi mzungu, mimi mzungu kweli kweli, kutoka kule Scotland kule, yaani mzungu, siwezi nyinyi weusi.
That is the very same thing. Mimi Mjita bwana. So what? I mean, what? Come on. Haya, kwa habari ya kushika torati ni Farisayo. Anasema mimi ni Mfarisayo wa Mafarisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yote hayo, kuna watu wanasema alikuwa msomi kweli kweli Mtume Paulo. Msomi sana, amesoma katika chuo cha ndugu mmoja anaitwa Gamalieli. Nikasema ana PhD 20. Zile PhD 20 ameziweka pale, akasema azihesabu hizi kuwa mavi, kama mavi. Mavi huwezi kukaa nayo kwenye meza hapo. Ukiyakuta chumbani kwako unaharakisha kuyatoa, yapeleka huko yanakotakiwa kuwepo. I'm sorry, ndio vitu vya mwilini vilivyo, including niseme au wewe nisiseme, wewe mwenyewe utajumlisha na kutoa elimu yako. Nakaribia kusema tena, ngoja niache tu niishi hapo. Nataka ni post hii teaching watu wengi waone Mungu amefunua kitu kizuri. Maana nikiongea mambo mengi mabaya sitaweza kuiposti. Kwa hiyo ufunuo wa neno la Mungu, mawasiliano ya moyo kwa moyo, moyo wa Yesu. Yaani nachelea kwa sababu moyo una ugonjwa wa kufisha. Kuna mtu mwingine atakuwa atajifanya kwa karibu na wewe, lakini kuna mambo yake anatafuta, utamjua tu. Yaani hawezi kukuficha, utajua. Yaani atakwenda wewe, lakini hawezi kulificha neno. So the conclusion of the teacher, weka neno la Mungu ndani yako sana, umjue Mungu kama vile moyo wa Mungu unavyomjua Mungu. Utapata ufunuo wa Mungu, utaishi maisha ya moyoni, utawasiliana moyo kwa moyo. Ukifika level hiyo, ndo Bwana Yesu anasema nitaliweka neno langu ndani ya mioyo yao, nitaliandika, nitaiandika sheria yangu ndani ya mioyo yao, wala hakuna mtu atakayemwambia mwingine mjue Mungu, kwa sababu kila mmoja atamjua. It's heart to heart. Praise the Lord.